Karibu tena mtazamaji, hivi sasa ni kupakulia taarifa za michezo. Kathanjuri FC ndio washindi wa kombe la Runyenjes Super Cup mwaka huu kwenye michuano iliyoandaliwa na mbunge wa eneo hilo Karemba Muchangi. Vijana hao wa Kathanjuri waliutoa ubingwa huo baada ya kuichabanga Kevote Youngsters kwa mabao 2-1 kwenye fainali iliyokuwa imejaa ushindani. Kwenye mashindano hayo yaliyochukua miezi miwili yalihusisha timu zaidi ya 90 kutoka kwenye wadi 5 za eneo bunge hilo, huku mshindi akienda nyumbani na kitita cha shilingi 200,000 na wa pili akipata shilingi 150,000.
Tunashukuru kwa hii chance tumepewa. Haijakuwa rahisi sana, lakini kama ni mara yetu ya kwanza kama timu ya Kevote kufika hii finali, tumesema tumejaribu, tume lose 2-1, tume lose kwa opponent worthy. Tunasema next season itakuwa ni sisi tutachukua hii kikombe, si ndio? Sisi kama vijana challenge tunapitia sana sana ni maneno ya transport wakati tunaenda kwa kucheza mipira. Kama leo kuna vijana tumeacha nyumbani, tumeshindwa kuorganize vile watapata fare ya kuwafikisha mahali kama huko kwa viwanja. Kwa hivyo wale watu wako kwa serikali wanaweza tusaidia vitu kama hizo, at least hiyo challenge ishe. Viwanja, uniforms na vitu kama balls ni challenge kubwa kwetu, lakini once in a while tunapatanga mtu kama MP ama MCA amekuja ametusaidia na mpira moja, anatuboost mahali.
Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Karemba juu ya kuleta hii tournament huku kwetu Runyenjes. Hii tournament imesaidia juu inaleta vijana karibu, wanaweza kukuza game, hawana time ya kutumia mihadarati, na I guess serikali ikikuja isaidie huku ilete tournament mingi kama hizi, vijana wataweza kujikuza kitalanta na kila kitu.
Kuwa kwa hii michezo kwa muda wa miezi 2, na tumefurahia kwamba from the world level tumekuwa na michezo na tumeleta pamoja 90 teams, team 90 wamekuwa wakishindana, na tunafurahia kwamba hii michezo imeweza kukeep vijana wetu wakiwa busy, kwa sababu kwa huo muda wa miezi 2 kila weekend kulikuwa na games kwa uwanja tofauti. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo tunataka kuendelea kufanya kwa sababu tunajua tukiendelea kusaidia vijana hizi talanta zao zitajulikana huko nje.
Tuangazie.